Ili Mungu ajifunue kwenye biashara yako, ishinde roho ya kukata tamaa. Ili Mungu ajifunue kwenye hiyo ndoa, ishinde roho ya kukata tamaa. Ili Mungu ajifunue kwenye mahusiano, ishinde roho ya kukata tamaa. Ili Mungu ajifunue kwenye hiyo kazi ndogo unayofanya leo, uendee utukufu mkuu ulio mbele yako, ishinde roho ya kukata tamaa. Ili Mungu asimame kuwa mtetezi wako, shinda roho ya kukata tamaa. Kukata tamaa kunaondoa kibali. Kukata tamaa kunaondoa macho ya kiroho ambayo yanakusaidia kuziona fursa. Unaacha kuziona fursa, unaacha kuona upeo wa kiroho wa kuinuka tena. Kukata tamaa kunasababisha mtu asinyae, maanake kunaondoa afya ya kiroho. Moyo uliochangamka ni dawa. Maanake adui anapokuingizia roho ya kukata tamaa, amekuingizia roho ambayo ndani yako huoni tumaini la kuendelea mbele tena, ndani yako huoni kukaa kwenye hiyo ndoa tena, ndani yako huoni kuendelea kibiashara tena, ndani yako huoni kuendelea na hiyo kazi tena, ndani yako husikii.